Uhali gani mwanamichezo popote ulipo Tanzania? Yes, ni Novemba 25 majira ya asubuhi kabisa. Nikusalimu popote ulipo. Hii ni Wispoti TV na tupo hapa kukuhabarisha kwa kila kinachojiri katika medani za michezo. Basi kama ulikuwa ufahamu, kocha mpya wa Simba ambaye jana alitangazwa rasmi na klabu hiyo, BENCHIKHA, yes, raia wa Algeria amekwisha kuwasili nchini majira ya asubuhi kabisa. Naam, akiambatana na kocha msaidizi, wawili hawa leo wanakwenda kushuhudia mtanange safi kabisa majira ya saa 10 jioni pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Naam, wakati Simba akichanga karata zake dhidi ya ASEC Mimosas katika michuano ya CAF Champions League. Naam, kocha huyu mwenye rekodi kubwa kabisa, lakini mwenye utashi na mbinu na viwango vya hali ya juu, kocha mwenye CV kubwa zaidi, kama ambavyo wamemnasibisha, yes, Simba Sports Club, lakini kama ambavyo CV yake pia inazungumza, kocha huyu amekwisha kushinda mataji mengi makubwa barani Afrika kama vile CAF Confederation Cup, lakini CAF Super Cup pamoja na mataji mengine ya nchini kwao kama Algerian Premier League, Tunisia Premier League pia amekwisha kushinda, lakini Moroccan Sloan Cup pia amekwisha kushinda. Basi kocha huyu kama ulikuwa aufahamu, amekwisha kuwasili nchini Tanzania. Kama yalivyokuwa matakwa yake, basi leo anakwenda kushuhudia mtanange safi huku akiandaa nondo zake ili pindi anapokwenda katika uwanja wa mazoezi basi awe ana mwanga wapi pa kuanzia, ni mchezaji gani wa kwenda naye na mchezaji gani wa kumuongezea mafunzo zaidi na kumpa mbinu zaidi. Basi kocha huyu ambaye anasifika kwa viwango vya hali ya juu, lakini kocha huyu ambaye pia yupo katika kinyang'anyiro cha kuwania kocha bora barani Afrika katika tuzo za CAF Awards 2023. Naam, leo anakwenda leo amekanyaga ardhi safi ya Tanzania. Naam, sasa kama ulikuwa hujui pia naomba nikujuze kwamba kocha huyu mshahara wake ni zaidi ya milioni 87 za Kitanzania. Tunazungumzia USD dola 35,000 ambazo anakuwa anapokea kila baada ya mwezi, na atakuwa akihudumu klabuni hapo kwa takribani mwaka mmoja unusu ambao amepewa mahususi kabisa kwa ajili ya kunoa kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mujibu wa taarifa za ndani kabisa, taarifa nyemelezi ni kwamba kocha huyu amekuwa ni kama surprise hata kwa bodi ya Simba, kwani jambo na mpango mzima ulisukwa na rais wa heshima Mo Dewji na ukakamilishwa na yeye, na bodi imekuja kutambulishwa tu na kuletewa jina kwamba kocha ni huyu na anakwenda kuwasili siku fulani. Basi ndo wao kung'amua huu, kumbe kocha huyu ndo kocha tuliye mchagua dakika za mwisho. Basi kocha huyu ambaye amenoa vilabu vingi barani Afrika, ikiwepo Raja Casablanca, RS Berkane, CR Belouizdad, Club Africain na kufanikiwa kushinda mataji makubwa barani Afrika kama CAF Confederation Cup, CAF Super Cup, lakini Algerian Premier League na Tunisia Premier League na Moroccan Throne Cup. Yes, na umri wa miaka 60 mpaka hivi sasa, akiwa alizaliwa mwaka 1963, yes, Novemba 22 katika mji unaoitwa Sousse ambao ni mji wa karibu kabisa na mji mkuu wa Algeria ambao ni Algiers. Yes, basi kocha huyu anakwenda kuwa bega kwa bega na klabu hii ya wekundu wa Msimbazi. Yes, akivaa jukumu zito kabisa la kusawazisha maumivu ya mashabiki wa Simba, lakini pamoja na kuhakikisha kwamba anakwenda kurejesha mataji yote ambayo Simba imepoteza kwa msimu uliopita, lakini msimu huu pia kuhakikisha kwamba anakwenda kuchukua ubingwa na kuweza kuipa mafanikio klabu hiyo katika michuano ya kimataifa zaidi. Basi hayo ni majukumu mazito na kibarua kizito ambacho anacho kocha huyu ambaye ametangazwa rasmi na klabu hiyo hapo jana na ameweza kuwasili hivi leo. Tunavyozungumza yupo tayari nchini na atatokea au atakwenda kuonekana katika dimba la Benjamin Mkapa jioni ya leo akiwa kama shuhuda au mtazamaji katika majukwaa ya mashabiki pale akitazama Simba ikiwa uwanjani. Jukumu ni kubwa sana la kocha huyu ambaye amekabidhiwa kijiti au amerithi nafasi ya Robertinho Oliveira ambaye aliweza kufukuzwa au kufungashwa virago vyake klabuni hapo baada ya kupoteza mchezo dhidi ya mtani ambaye ni Mwananchi. Yes, baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Mwananchi, yes, ambapo alikutana na kichapo cha bao 5-1 na hivyo kupelekea kuvunjiwa mkataba wake na kuondoka na kuiacha timu hiyo ikiwa chini ya kocha Mzawa Matola, lakini Adel Zrane, yes, ambao wamehudumu na timu hiyo kwa kipindi kifupi na nadhani wanakwenda kukabidhi mikoba kwa wenye jambo lao ambao ni kocha huyu kutokea nchini Algeria, lakini na msaidizi wake kama yalivyo matakwa yake kwamba lazima awe na msaidizi wake ambaye anamwamini. Lakini za ndani kabisa zinasema kwamba pia baadaye katika dirisha la usajili